Bwana, ukitaja wasanii wakubwa sana barani Afrika basi hutoacha kuwataja wasanii wale wanaopatikana Afrika Magharibi. Nazungumzia upande ule wa Nigeria. Hapo utasahau kumtaja Davido, Wizkid na Burna Boy. Bwana, hao ni wasanii wakubwa kwelikweli barani Afrika na pia wanatoka katika nchi moja ambayo ni nchi hili ya Afrika Magharibi. Nazungumzia upande ule wa Nigeria. Bwana, siku ya leo tunaona wazi kabisa kwamba kuna madili mengi mengi sana yamezidi kuongozana ndani ya mwaka huu 2021 ukielekea mwishoni kabisa kumalizia mwaka huu 2021 na kuelekea mwaka ule mpya kabisa mwaka 2022. Sasa siku hii ya leo kuna habari ya moto kwelikweli, na hii ni habari ambayo inakuhusisha msanii mkubwa kwelikweli wa hapa Afrika ambaye anatoka Afrika Magharibi, nazungumzia upande ule wa Nigeria, na uso mwingine basi ni Davido, na pia tunazungumzia na wasanii wengi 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 ama wasanii wote waliobaki katika bara hili la Afrika na katika bara hili na katika upande huu wa Afrika Mashariki. Nazungumzia katika nchi hizi tano: Kenya, Burundi, Rwanda, Tanzania na Uganda. Bwana, siku ya leo tunafahamu kwamba msanii mkubwa kwelikweli kutoka pale nchini Nigeria anafahamika kwa jina la Davido amepata dili kubwa kwelikweli, na dili hili amekuwa kama balozi wa Puma. Bado tunafahamu kwamba Puma ni kampuni kubwa ya dunia nzima ambayo inaheshimika kwelikweli katika mavazi, katika viatu, katika mavazi yote ya mwili wa binadamu. Basi Puma imekuwa ni moja kati ya kampuni ambayo imekuwa ikisapoti sana wasanii, na pia vilevile imekuwa ni kampuni ambayo ikivisha watu wengi sana mashuhuri katika dunia hii ya kizazi kipya. Sasa siku ya leo tunafahamu kwamba Davido amepata dili hilo na kuwa balozi wa Puma katika nchi ile Nigeria. Tunaona wazi kabisa kwamba wasanii wengi wamekuwa wakimpongeza katika nchi hiyo Nigeria. Tunaona wazi kabisa kina Burna Boy, kina Wizkid, wakina Rema na wengine kibao wamekuwa wakimpongeza mara kwa mara msanii huyo mkubwa kwelikweli kutoka pale Afrika Magharibi, kutoka pale nchini Nigeria, baada ya kupata taarifa hizo kuwa amekuwa balozi mkubwa kutoka Afrika Magharibi ama kutoka Afrika nzima kuwakilisha wasanii wenzake katika swala hili la ubalozi wake yeye pamoja na kampuni hiyo ya Puma. Tukirudi katika upande huu wa Tanzania ama upande huu wa Afrika Mashariki, nazungumza katika nchi hizi tano, tunafahamu kwamba Davido yuko karibu sana na msanii yule kutoka lebo ile ya WCB, namzungumzia mkurugenzi hapa wa lebo hile anafahamika kwa jina la Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz, lakini tunaona wazi kabisa kwamba ana ukaribu kiasi na msanii yule mkurugenzi yule wa lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide ambaye ni Harmonize. Sasa tunawazi kabisa kwamba baada ya kupata dili hilo msanii huyu kutoka pale nchini Nigeria, nchini huyu namzungumzia hapa Davido, ametoa ujumbe mkubwa kwelikweli kwa baadhi ya wasanii wenzake wa nchini Ghana, wa nchini Tanzania, wa nchini Kenya, nchini Rwanda na nchi nzima ambazo zinapatikana katika bara hili la Afrika. Na huu umeenda ni ujumbe mkubwa kwelikweli kwa wasanii wote ambao wanapatikana katika bara hili la Afrika, wafate mwenendo wake na wafate kile kitu ambacho anakifanya ili mradi kupata madili makubwa kwelikweli kutoka katika dunia hii ya kizazi kipya katika swala hili la mziki wanaofanya wao wasanii wote kutoka bara hili la Afrika. Ukiangalia kwa makini unagundua kwamba leo hii Davido baada ya kupata dili hilo ameweza kuandika ujumbe mzito kwelikweli, na ujumbe huu ndio nitakudadavulia kidogo ili mradi tuweze kwenda sawa na bado tuweze kuelewana vizuri nini ambacho amelenga Davido kwa wasanii wote wa Tanzania na wasanii wote wa bara hili la Afrika. Ameandika hivi, nitadadavua kidogo au nitaelezea kwa Kiswahili. Ameandika hivi: hii yote inatokana na kwamba watu wanapanda ndege kufuata vitu vizuri na watu wanapanda ndege kufuata swags ama kufuata zile mambo yale ujana zaidi katika nchi hizi za Afrika. Huu ni usemi ambao Davido ameweza kuongea siku ya leo akimaanisha kwamba watu wengi na watu mashuhuri kwelikweli katika bara hili la Afrika wamekuwa wakipenda madili ya hapa Tanzania ama madili ya hapa Afrika, lakini kutopata madili yale ya nchi zile kubwa. Nazungumzia katika nchi zile za ambazo zinakuwa ni nchi zile za dunia, nazungumzia Marekani, China na nchi hizo za ughaibuni, basi wamekuwa hawapati madili mengi kutoka katika nchi hizo za dunia kwa sababu wamekuwa wakijiweka kiloko sana ama wamekuwa wakijiweka kitamaduni sana, yani wamekuwa wakijiweka Kiafrika zaidi. Hivyo basi kama msanii huyo Davido amekuwa na swagi za kutosha na amekuwa na vitu ambavyo zinashawishi uwekwa asilimia kubwa sana baadhi ya makampuni makubwa duniani hapa kuwekeza katika mziki wake na kuwekeza katika Kioo cha jamii cha huyo msanii Davido, kwa sababu amekuwa akiangaliwa na watu wengi katika bara hili la Afrika. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande huo wa Davido, na pia inaonyesha wazi kabisa kwamba watu wengi wameona kwamba ujumbe huu umeenda moja kwa moja kwa msanii huyu Davido, wa msanii huyu Diamondplatnumz ama Nasibu Abdul, na pia vile vile umeenda kwa Harmonize, ukizingatia kwamba hawa ni watu ambao wameshindana kwa kasi sana katika game hili la muziki wa Bongo Flava katika nchi ya Tanzania, kuwakilisha katika level zile za kimataifa na katika zile level zile za international, ukizingatia kwamba Diamondplatnumz ama Nasibu Abdul siku hii ya leo yupo katika nchi ile ya Gambia. Tunafahamu kwamba ameenda kule kwa ajili ya show yake, na pia nimekuwekea update nyuma ikionyesha kwamba amekuwa huko kwa ajili ya lengo gani na amekuwa huko kwa ajili ya tukio gani katika nchi hiyo ya Gambia. Lakini pia vile vile tunawaza kabisa kwamba wiki mbili nyuma tunawaza kabisa kwamba mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang Music Worldwide, namzungumzia hapa mtu mzima Harmonize, alikuwa katika nchi ile ya Kenya. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba watu wote hawa wamekuwa wakifanya mziki na wakifanya mziki wa kuwakilisha nchi yetu Tanzania katika level zile za kimataifa na kutoka katika nje ya mipaka ya Tanzania, ili mradi tu mziki wa Bongo Flava uzidi kuvuka mipaka na uzidi kuchangamka katika level zile za kimataifa. Bwana, hii ni ujumbe ambao watu wengi wamekuwa wakidhani kwamba Davido ameuandika moja kwa moja uende kwa Diamondplatnumz ama Nasibu Abdul, na pia vile vile uende kwa Harmonize. Lakini ujumbe huu ni kwamba ujumbe huu uende kwa Afrika nzima na wasanii wote ambao wanapatikana katika nchi hizi za Afrika. Tukumbuke kwamba ukiangalia picha hiyo ya kushoto ambayo nimekuwekea hapo, unaweza kuona wazi kabisa kwamba Davido yuko na wasanii wakubwa kweli kweli katika nchi ile ya Ghana, na amekuwa akipiga wakiwa wamevalia mavazi ya Puma, amekuwa wakipiga full wote rangi moja katika picha hiyo. Hiyo ni picha ambayo inaonyesha Davido yuko mbele na baadhi ya wasanii wakubwa kutoka pale nchini Ghana wakiwa katika vazi hilo la staili moja ama katika mtindo mmoja wa vazi hilo jeusi la kampuni hiyo ya Puma. Bwana, mambo ni wote ulikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba Davido anapenda kutoa ombi na anapenda kutoa rai kwa baadhi ya wasanii wote ambao wanapatikana katika nchi za Afrika kwamba wajitume na wajiweke kisasa zaidi, ndio maana watapata madili makubwa kutoka kwenye zile nchi kubwa za hapa duniani kama Marekani, China na zinginezo katika bara hili la dunia nzima katika kipindi hichi cha teknolojia na utandawazi wa hali ya juu. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa pande zote hizo, kwa upande ule wa Davido na pande zote na bara zote, bara lote hili la Afrika katika swala hili la mziki na burudani kwa ujumla. Mambo yamekuwa ni moto kwelikweli na wanaonyesha wazi kabisa kwamba mziki wa Afrika unajaribu kuvuka mipaka na kuelekea katika dunia nzima katika mwaka huu 2021 kuelekea mwaka ule 2022. Bwana, ukiwa kama mdau wa kisha comment yako swala hili, tuambie wewe kwa upande wako unaona ni sahihi kwa Davido kuwapa ujumbe huu baadhi ya wasanii kutoka hapa Afrika, na pia vile vile kisha subscribe kwa update zaidi. Langu jina naitwa Lichapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.